Ni uamsho. Kwenye ibada ya kwanza tumejifunza habari za uamsho na leo tunajifunza habari ya uamsho. So kama una sehemu ya kuandika, somo lako andika uamsho. Na wakati unaandika nitamshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru, asante tena kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao wanaume tupa kibali cha kusikia maneno yako ambayo unatamani kusema na sisi. Mioyo yetu wazi, akili zetu wazi, tuko tayari kusikia, tuko tayari kuishwa, tuko tayari kujengwa upya. Ni katika jina la Yesu Kristo tunakabidhi mikononi mwako. Amen. Amina. Tunajifunza kwa habari ya uamsho. Nataka niweke swali kwenye kichwa chako kwamba ukisikia neno uamsho kwa mara ya kwanza ni kitu gani kinakuja kichwani? Yaani hata tukikustua katikati ya usiku wa manane ukiwa umelala ukastuliwa, mtumishi wa Mungu, uamsho ni nini? Uamsho kwako unaelewa kitu gani? Tuanzie hapo. Sitataka unijibu, lakini nimekuja na tafsiri ndogo ambayo nadhani itafanana na jibu lako ambalo umelifikiria kichwani. Uamsho ni hali ya kuamka. Ulikuwa umelala, sasa umeamka, si ndio? Ndio maana uamsho. Au either ulikuwa umekufa then akaamka. Kuna wakati Yesu akawaambia wanafunzi wake, rafiki yetu Lazaro amelala, twendeni tukamwamshe, si ndio? Wanafunzi waliposikia kwenye akili zao walijua kwamba amelala usingizi, lakini Yesu alimaanisha kwamba Lazaro amekufa na ataamka. Na story tunaijua, alivyofika mahali pale akamuita Lazaro, Lazaro akatoka. Ni uamsho ulitoka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona uamsho tena sehemu nyingine kwenye kitabu cha Ezekieli sura 37 pale kwenye habari ya mifupa mikavu, si ndio? Tutasoma tena hapo mbele vizuri kwamba Ezekieli akapita akaona mifupa mikavu, jeshi la watu limekufa, alafu zeni Mungu akamwambia mifupa hii inaweza kuwa hai. Kuna namna Ezekieli akamjibu pale, uamsho ukatokea, akamwambia tabiria katika mifupa hii, na uamsho ukatokea mahali pale. So tumeona uamsho. So uamsho alikuwa amelala akaamka, si ndio? Alikuwa amekufa akafufuka, akiwa na maana kwamba ilikuwa hai hapo mwanzoni, lakini sasa hivi hayupo tena hai, then anafufuka, then uamsho ndio unatokea mahali hapo. Kilikuwa hai, sasa kimefufuliwa. Tunasema mahali pale kuna uamsho. Bwana asifiwe. Amina. Natamani tukasome katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka 25. Tutajifunza mahali hapo. Kuna mistari kama 20 hapo, nitaisoma vizuri kabisa na utaielewa. Luka sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka 25. Hapa tunasoma habari za mtu mmoja anaitwa Zakaria, baba yake na Yohana. Nitaisummarize afu tuenda verse by verse. Baba yake Yohana alikuwa ni kuhani. Alipata wakati akaingia kwenda kufanya shughuli zake za ukuhani, akatokewa na malaika. Malaika akamwambia utapata mtoto. Akasema itawezekanaje haya? Kwa sababu mimi ni mzee, mke wangu ni tasa. Lakini baada ya hapo alivyouliza hivyo ikaonekana kuna mashaka, malaika akafunga kinywa chake mpaka mtoto alipozaliwa. Then baada hapo ndo akaja akafunguliwa. Bwana asifiwe. So wacha nisome verse by verse. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeth. Acha hapo hapo kwanza. Zamani za mfalme Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria. Zakaria alikuwa kuhani wa Bwana wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni. Kwa wakati ule makuhani wote walikuwa wanatoka katika kabila la Lawi. Sawa? Kwa hiyo Zakaria kuzaliwa kwake, kukua kwake, ameishi katika familia ya kikuhani. Anajua taratibu za hekalu zikoje. Yaani ni mtoto wa kanisani. Tunasema church boy, si ndio? Anajua mazingira yote ya church. Huyu Zakaria. Nasema wazamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo uzao wa Haruni. Haruni naye ni uzao wa Lawi. So uzao wa Haruni jina lake aliitwa Elizabeth. It means kwamba hata Elizabeth na yeye alizaliwa kwenye familia ya kikuhani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hawa Zakaria na Elizabeth, mke na mume, hawa na watoto wa kikuhani. Church boy na church girl wamekuwa katika mazingira ya kanisani, wanajua ibada, wanajua maombi, they know everything about Mungu. Wameona wazazi wao wakifanya, wameona ndugu zao wakifanya, hata wao wamekuja wameoana, wapo kwenye familia, yani uelezi kitu kwa habari ya masuala ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 6. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Achana tu na church boy na church girl, hao watu walikuwa na haki mbele za Mungu.
Tunaonaga kuna watu church boy, church girl, lakini kuna namna wanazingua, lakini hao walikuwa wazingui. Hao walikuwa wamenyooka. Walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana. Amri zote za Mungu walikuwa wamezishika. Tunazungumzia Agano la Kale, hapa alikuwa bado Yesu kuzaliwa. Agano Jipya alijaja. Zile sheria wamezishika. Wanaenda katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Yaani watu wakiwa wakitazama ile familia wanasema ise, wale walokole, wale wameokoka, wanamjua Mungu. Maisha yao, ukuaji wao ni wamenyoka, hata ndoa yao imenyoka. Bwana asifiwe. Twende mstari wa 7. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Wamemtumikia Mungu tangu ujana wao, ni watu wazima, wameingia kwenye ndoa, maisha yanaendelea, lakini kuna lakini. Lakini walikuwa hawana mtoto. Haitoshi, anasema maana Elizabeth alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Wapo katika lika ya uzee. Walioana yamkini kwenye ujana, wamefika utu uzima, sasa hivi ni wazee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maisha yao ni perfect ukitazama. Wanampenda Mungu, maisha yao hayana lawama, ukuti dosari kwao. Lakini walikuwa hawana mtoto. Twende sura ya 8, mstari wa 8. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, mstari wa 9. Mstari wa 9. Kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Mstari wa 10. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Zakaria alikuwa anaendelea katika taratibu zake. Ule mstari wa ngapi nimesoma? Mstari wa 8. Ameokoka, ni kuhani, amenyooka, kuna lakini kwenye maisha yake, lakini desturi za ukuhani alinyosha kama kawaida. Alikuwa anafanya desturi ya kikuhani kama ilivyo desturi yake. Na ilikuwa makuhani wanapiga kura, kuhani mmoja aingie kwa ajili ya kufukiza uvumba. Makuhani walivyokaa wakamwambia Zakaria, ndio unastahili kwa wakati huu, hebu nenda kafukize nini? Kafukize uvumba mahali pale. Alikuwa anastahili bado kuendelea kufanya kazi ya kikuhani, though alikuwa na lakini kwenye maisha yake na kwenye ndoa yake. Makutano wote wanasali nje, lakini anafanya desturi zake za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Though Zakaria hakuwa na mtoto, kwenye familia yao hakuwa na mtoto, haikumzuia yeye kumtumikia Mungu, haikumzuia yeye kumfanyia Mungu ibada, haikumzuia Mungu yeye kutoa sadaka, haikumzuia yeye kufanya kazi ya kufukiza uvumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sawa, mstari wa 11. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Tuendelee. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Mstari wa 13. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzaliwa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Achia hapo hapo. Wakati anaendelea kufanya zile kazi sasa, anafukiza uvumba, anakoleza ile totezo, anamfanyia Mungu wake ibada, mara pap malaika ametokea. Malaika ametokea, amestuka kwanza Zakaria. Hofu ikamwingia, akasema nimefanya nini? Ama kuna taratibu hapa nimeruka, ama kuna kitu sijakifanya isivyo sahihi. Malaika akamwambia, usiogope Zakaria. Usiogope Zakaria, kwenye masuala ya ukuhani hauna tatizo. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yohana. Malaika anamwambia Zakaria, dua yako imesikiwa. Dua ni maombi. Tofauti na maombi yale ya kuombea chakula. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya chakula hiki, nakuomba ukitakase, ukioshe, tutapokula tukae na afya kwenye miili yetu. Hapana, ni tofauti na maombi hayo. Dua ni maombi mazito mbele za Mungu. Ni maombi ambayo wakati mwingine yameshika hatima ya taifa, yameshika hatima ya maisha yako. Tunaona dua, kuna mtu mmoja anaitwa Hana. Hana alikuwa tasa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaenda kila mwaka Shilo kumfanyia Mungu ibada. Wakati wanaenda Shilo kumfanyia ibada, mumeo Elikana alikuwa na wake wawili, Penina na Hana. Penina kama alikuwa anampa 10,000, Hana alikuwa anampa 20,000, alikuwa anampa mara mbili zaidi. Lakini Hana alikuwa na haja ndani ya moyo wake. Alipofika madhabahuni anaomba. Eli kuhani alivyomwona akamwambia, Hana, hivi utaachilia ulevi hata lini? Achana na mambo ya kileo. Hana akamwambia, Sijalewa, ninaumimina moyo wangu kwa Bwana. Hulo ni mfano wa dua. Wakati anaomba maneno ya kusikika, ni kinywa chake kilikuwa kinacheza namna hii. Ilikuwa ni inamaanisha kwamba roho yake ndio ilikuwa inaomba wakati ule. Kinywa chake kilikosa maneno ya kuzungumza kwa sababu moyo wake ulikuwa active mbele za Mungu. Tunaona maombi ya dua ndio ya namna hiyo. Mungu anamwambia Zakaria, malaika anamwambia Zakaria kwamba dua yako imesikiwa. Kwamba possibly kuna wakati Zakaria alikuwa na maombi ya namna hayo. Bwana asifiwe. Tunaona tena maombi ya dua ni kama wakati ule Esther, wakati wa Esther, Hamani ameandika waraka wa kuangamiza taifa la Israeli. Esther, Mordekai anatuma mtu kwa Esther, anamwambia enda kwa mfalme, enda kazungumza naye, zungumza naye masuala haya bwana. Sisi tunaangamia, sisi tunakufa. Esther akamwambia, unajua sijaingia kwa mfalme siku nyingi, alafu pale kuna utaratibu. Mordekai akamwambia, mwambie huyo Esther asije akadhani kwamba yeye atapona. Kifo kikianza na yeye mwenyewe itamkuta. Ndipo Esther anasema basi naomba mwingie na mimi maombi ya siku tatu tufunge. Tufunge tumsihi Mungu tupate kibali. Mimi nipate kibali niingie kwa mfalme. Pale tunaomba maombi, tunaona maombi ya dua. Ni maombi mazito ambayo yalishika hatima ya taifa la Israeli. Haleluya. Tumeona maombi ya Hana, si ndio? Hana naye anakuja na mzana ni Samuel. Samuel ndio anakuwa nabii wa taifa la Israeli wakati ambapo hakuna nabii. Maombi ya dua yameshika hatima. Hata Yohana anapokuja kuzaliwa hapa, anakuja anatangulia kabla ya Kristo kwa roho ya nani? Kwa roho ya Elia kuisafisha njia. Dua imebeba hatima. Malaika anamwambia Zakaria, dua yako imesikiwa. Tazama, utazaa mtoto, utamwita Yohana. Ukiendelea hapo mbele anazungumza vizuri sana. Huyu mtoto atakuwa namna gani? Twende mstari wa 14. Mstari wa 14 tafadhali. Nao utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Oh, kumbe Zakaria alikuwa na furaha, lakini furaha yake ilikuwa haijajaa. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia nao utakuwa na furaha. Kumbe maisha yote Zakaria anaishi, anamtumikia Mungu, kuna namna furaha yake ilikuwa haijajaa. Si ndio? Nao utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia. Kumbe kuna watu walikuwa wanasubiria Zakaria apate mtoto ili waweze kufurahi naye. Haleluya. Mstari wa 15. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Yohana sasa atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo. Hata kunywa divai maana yake hapa anazungumza sifa za mnadhiri. Sifa na mnadhiri hagusi kileo. Naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tumboni mwa mamaye. Yaani huyo hatasubiri kwamba nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, pokea Roho Bwana, pokea Roho Bwana. Yeye wakati yuko tumboni anajazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Tuende mstari wa 16. Na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana. Mstari wa 17. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuatilia waasi akili na wenye haki. Kuatilia waasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Naye atatangulia mbele kwa roho ya Eliya. Zakaria anamjua Eliya. Yule Eliya mshusha moto. Yule Eliya, Biblia inaanza inamtaja habari za Eliya, ataji baba yake, ataji mama yake, anasema naye Eliya akasema hakutakuwa na mvua. Yaani ilitokea tu akasema hakutakuwa na mvua, na mvua ikakata. Then baada ya miaka mitatu na nusu anakuja anasema mvua ije sasa. Mvua inakuja. Kuna wakati amefika Eliya alikuwa amepanda juu ya kilima hivi, anaomba, likaja jeshi la askari nataka kumkamata. Eliya akashusha moto likawalamba. Wakatuma askari wengine wakashusha moto wakawalamba. Wale watatu wakaja kwa adabu wakasema, Eliya mtumishi wa Mungu, tunaomba tukuchukue kiupole. Akasema roho ya Eliya itakuwa juu yake. Yaani Zakaria anasema wow, huyu ni mtoto sasa. Haleluya. Anasema ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuatilia waasi akili za wenye haki. Kuatilia waasi akili za wenye haki. Kumbe waasi bwana ni waasi kwa sababu hawana akili za wenye haki. Kwa sasa ili wawe wabadilike kutoka kwenye uasi wao, watiliwe akili za nini? Akili za haki. Na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari wa 18. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili? Just imagine katika ombi lako, dua ya kwako ya siku nyingi ambayo umemwomba Mungu, alafu Mungu anatuma malaika anakutokea, anakuzungumzisha, anakuambia nimesikia dua yako. Na huyu Anazungumza yale majibu ambayo yatakavyokuwa. Mungu anazungumza kwamba lipo jawabu na kuletea. Lakini Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Nitajuaje neno hilo? Nisaidie kuweka hii verse katika NIV. Nitajuaje neno hili? Sometimes tunajaribu kufananisha ili swali nitajuaje neno hili na ile Mariam mamake Yesu anasema litakuwaje neno hili. Ni sentence mbili tofauti. Nisaidie kwenye NIV. Ni sentence mbili tofauti. Nitajuaje neno hili na litakuwaje neno hili? Akasema Zakaria asked the angel, how can I be sure of this? How can I be sure of this? Alikuwa na maana kwamba nitakuwa na uhakika gani ya ulioniambia? Ulichoniambia nimekuelewa, lakini sina uhakika. Mariam aliuliza swali akasema, litakuwaje neno hili? Itafanyikaje? Ameamini. Sasa anasema itafanyikaje? Ndio Gabriel anaanza kumwelezea jinsi Roho Mtakatifu atakufunika kwa kivuli chake na utapata ujauzito. Bwana asifiwe. Lakini Zakaria anasema how can I be sure of this? Ninakuwa na uhakika gani? Sikiliza Waebrania 11:1 anasema imani ni kuwa na uhakika. Zakaria hakuwa na uhakika. Zakaria hakuwa na imani ya kwamba jambo hili linawezekana. Zakaria alikosa imani. That's why akauliza kwamba litakuwa, nitajuaje neno hili? Nitakuwa na uhakika gani? Nataka unipe uhakika wa swala hili. Ukiendelea pale mbele ndipo Gabriel akaanza kumwambia malaika kwanza kujitambulisha ni nani. Malaika akaanza kumwambia, hivi unajua mimi ni nani? Mimi ni Gabriel ujue. Nimetumwa na Mungu. Mimi ni Gabriel, nimetumwa na Mungu kuleta habari hizi. Na wakati anaendelea kuzungumza anasema kwa sababu kutokuamini kwako utakuwa bubu, ili usizungumze zungumze, usije ukaharibu huu muujiza. Haleluya. Haleluya. Nitajuaje neno hili? Nitakuwa na uhakika gani? Zakaria hakuwa na imani. Ni kweli nimemzungumza, alikuwa ni mcha Mungu, amezaliwa katika familia ya kikuhani, yeye na mke wake wamenyooka, watenda haki, wanashika maagizo ya Mungu, amri za Mungu amezishika, wanaingia kwenye hekalu, wanaifanya kazi ya Mungu vizuri. Lakini Zakaria alikuwa na dua, yes, ilikuwa ni ombi la kwake. Alimwomba Mungu sana, yamkini tangu ujana wake, kwamba Bwana nahitaji mtoto, Bwana nahitaji mtoto. Ikawa kimya. Baada ya kuwa kimya, ile imani ya kwamba mtoto anawezekana ilikuwa imekufa ndani. Hakuwa na imani tena kwamba jambo hili linawezekana. Ile imani ilikuwa imekufa kwa sababu ya muda mrefu wa ukimya. So haikumzuia yeye kufanya kazi zake za kikuhani. Haikumzuia yeye kumtumikia Mungu. Haikumzuia yeye kuja kanisani. Haikumzuia yeye kufanya utumishi wake. Haikumzuia kutoa sadaka. Lakini imani yake katika eneo la mtoto ilikuwa imekufa. Haleluya. Bwana asifiwe. Nazungumza na mtu mmoja ambaye possibly ulikuwa na maombi fulani katika eneo fulani, ukaomba Mungu sana, ukamwamini Mungu mwaka 2024 ikapita wa 2025 ikapita wa this to year 2026, ile imani ya kuamini tena ni kama imekufa. Mungu anaikumbuka ile dua yako. Mungu anakufahamu. Sikiliza, alimtokea Musa akiwa kwenye kijiti kile kichaka ambacho kina nini? Kinateketea, kinaungua lakini hakiteketei. Akamwambia hivi, nimesikia kilio cha Israeli, nimeyaona mateso yao. Israeli wako bize miaka 400 utumwani, wanafanya kazi zao, lakini Mungu anasema nimesikia na nimeyaona. Kuna maombi ambayo tumekuwa nayo mbele za Mungu ni kama kimya. Sikiliza, Mungu amesikia na Mungu anaiona. Mungu anaiona ile hitaji lako. Mungu anayajua maisha yako, anayafahamu kama yalivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa, okay, Musa ni Muisraeli, si ndio? Wakati anazaliwa watoto wakauawa, lakini akaponea chupu chupu, akaishi kwenye familia ya Farao, familia ya kifalme, si ndio? Mpaka alipofika umri wa miaka 40. Biblia inasema kwenye Waebrania, kwa imani Musa alivyokuwa mtu mzima, akaona asitwe tena mtoto wa binti wa Farao, akaenda kwa ndugu zake wana wa Israeli. Alipofika kule akakuta kuna Misri anampiga Anampiga Mwisraeli, akaingilia kati, akamtetea yule Mwisraeli, akampiga yule Misri, baada pale akamuua. Alivyomuua akasema ushahidi utabaki. Akaenda mahali akachimba, akamfukia, akafunika na mchanga, alafu akarudi ikulu. Next day akaenda tena mtaani kwa wana wa Israeli, akakuta wana wa Israeli wale wanapigana, akawatenganisha, akamwambia nyinyi ni ndugu, akawaweka chini. Akamwambia nyinyi ni ndugu, msigombane ujue, msigombane ujue, nyinyi ni ndugu, mnatakiwa mkae pamoja. Yule Mwisraeli mmoja akamwambia hivi, wewe nani ambaye amekuweka kuwa juu yetu? Yaani wewe tuamue, wewe mwamuzi wetu, nani amekuweka mahali hapa? Au unataka kutuua kama ulivyomuua yule Misri? Musa akasema okay, kumbe inajulikana eh. Sasa hapa ni chochole. Akasema hapa nikimbie. Musa akakimbia. Farao alikuwa anataka kumuua. Sikiliza, wakati Musa anapambana, anawapambania wana wa Israeli, ndoto yake ilikuwa ni kwamba aje alitetee taifa la Israeli. Sawa? Ile ndoto yake, kwa sababu ana elimu, ni mtu wa vita, anajua, ameishi kula, ameishi katika familia ya kifalme, anajua taratibu za kifalme. Hata akienda kufanya nini yale mapinduzi, anajua anaingiaje kwa mfalme kufanya yale mapinduzi. Lakini anakimbia, anaenda Midiani huko, anapata kazi, anakuwa mchungaji, anaoa, ana familia. Ndoto yake ni kama imefifia. Ile kusudi lake ni kama limekufa. Anaishi maisha, alikaa Midiani miaka 40. Umri wa miaka 80. Wakati anafika kwenye kile kijiti ambacho hakiteketei, alikuwa na umri wa miaka 80. Kwa Mungu anamzungumzia kwamba nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nataka wewe uende ukawatoe Israeli, wapeleke nchi ya ahadi. Kwa hiyo naye Musa alikuwa mambo gani tena? Nirudi tena Misri, miaka 40 nimekaa huku, sasa hivi na umri wa miaka 80. Lakini Mungu alijua kusudi la kuzaliwa kwa Musa. Akamtafuta Musa mahali alipo, akamwambia kusudi lako ni lazima litatimia, utarudi Misri, utalichukua taifa la Israeli, utalipeleka Kanaani. Mungu anajua kusudi la kwako. Possibly amekuwa ni maombi yako siku nyingi, imekuwa ni kilio chako. Mungu anakijua hicho kilio chako. Mungu anajua kwa nini uko hapo, anajua kwa nini una elimu hiyo ambayo uko nayo, anajua kwa nini una kazi hiyo ambayo uko nayo, anajua kwa nini una biashara hiyo ulionayo, anajua hali yako ya kiroho. Ulikuwa mtu wa maombi sana, hali yako sasa hivi anaijua. Ulikuwa mtu wa kupenda neno sana, hali yako sasa hivi anaijua. Kusudi la Mungu lazima litimie kwenye maisha ya kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa nazungumza habari za Zakaria. Kwa Zakaria akamuuliza, litakuwaje neno hili? Aliuliza, nitajuaje neno hili? Si ndio? Nitajuaje neno hili? Nitakuwa na uhakika gani wa swala hili? Sina uhakika nalo. Sina uhakika nalo kwa sababu mimi ni mzee. Ukiendelea pale anasema mimi ni mzee, mke wangu ni tasa. Haya mambo yani sina imani ya jambo hili. Kwa yale maombi ambayo tunadhani kama tuliyazika, ni kama vile Mungu hayakumbuki. Hapana, ni ukumbusho mbele za Mungu. Akikutazama wewe, anayatazama na yale maombi. Tunasoma habari za mtu mmoja anaitwa Paulo. Paulo wakati ule anaitwa Sauli, si ndio? Ana vibali vyote, ana barua zote za kwenda kuwatesa taifa wale wa Kristo kwa wakati ule, si ndio? Wakati anashuka kwenda Dameski, akapigwa na mwanga. Akapigwa na mwanga usoni, akapiga magoti, akaisikia sauti inamwambia hivi, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Sauli akauliza, ni nani wewe Bwana ninayekuudhi? Akasema, ni Yesu ndio nayemuudhi. Sauli, Sauli, kwa nini, mbona waniudhi? Sauli alikuwa mshambulia Yesu physically, lakini alikuwa anashambulia kanisa, si ndio? Alikuwa anawaua kanisa. Yesu anamwambia Sauli, mbona waniudhi? Kitu ambacho unakipitia ni kigumu, hata Yesu yeye anakisikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sauli hakuchukua mawe kumrushia Yesu, alichukua mawe akampiga Stefano. Wakati anampiga Stefano, Yesu alikuwa anaumia. Kwa vitu ambavyo vinatuumiza na Yesu vinamuumiza. Vitu ambavyo ni vizito kwenye maisha yetu na kwa Yesu viko hivyo hivyo. So anajua, anatujua, anatufahamu. Lipo tumaini la ile imani yako ambayo imekufa siku nyingi inafufuka. Lipo tumaini. Kuna andiko moja linasema hivi, lipo tumaini la mti uliokatwa, kwa harufu ya maji litachipuka tena.
Mungu anakumbuka ni kitu gani alikuahidi. Kuna mtu mmoja alinifundisha akaniambia hivi, Mungu asingaliweka maono hayo ndani yako ikiwa anajua hauwezi kuyatimiza. Mungu asingaliweka hayo maono ndani yako akijua kwamba hauwezi kuyatimiza. Anajua unaweza kuyatimiza, ndio maana akayaweka. Haleluya. Na swala la kulipeleka mbele za Mungu kwamba Baba nisaidie katika hili, ni kwamba unaamini kwamba ninaliweza, lakini mpaka nishikwe mkono. Nikishikwa mkono, oh, naweza. Inakuwa kuna mtu mmoja tena akanifundisha akasema hivi, inakuwa haina maana unaenda kumwomba Mungu kitu ambacho unakijua unakiweza. Inakuwa haina maana. Eti unaenda kumwomba Mungu, Mungu naomba unisaidie leo nipige mswaki. Hapana, mswaki sasa hivyo yangu kabisa, nitaupiga vizuri tu, nitamaliza. Naenda kwa Mungu jambo ambalo ni zito. Sema Baba, usiponishika ni aibu. Baba, usiponishika siwezi. Nitateleza, nitachoka, nitaanguka. Tunaenda kwa Mungu tukiwa na jambo likiwa ni lizito. Haleluya. Haleluya. Somo letu ni uamsho. Iko imani yako leo inaenda kuamka. Ile imani ambayo ulikuwa nayo siku ya leo inaenda kuamka tena. Tunamwamini Mungu tena. Tunamwamini Mungu tena kwamba anaweza kututendea. Tunamwamini Mungu tena kwamba anaweza kufanya. Kuna mtu mmoja Petro alikuwa ametoka kuvua samaki, hajapata kitu, hajapata hata dagaa mmoja. Wakati anaoshaosha zile nyavu, Yesu akamfuata, akamwambia Petro, twende kilindini. Akamwambia, Bwana mkubwa, nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, sijapata kitu. Nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, sijapata kitu. Petro alikuwa ni mtaalamu wa kuvua. Petro alikuwa anajua majira ya kuvua. Petro alikuwa anajua bahari kwamba nikienda upande huu nakutana na sangala, nikienda huku nakutana na sato, nikienda huku nakutana na dagaa. Alikuwa anajua ile bahari ikoje. Lakini Yesu anamwambia twende kilindini, twende kilindini tukavue tena. Petro akamwambia, Bwana, nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Just imagine, ni wewe kama umekuja kwenye mkesha, alafu asubuhi mtu mmoja anakuja kukuambia kwamba twende tukavue tena. Hata ningelikuwa mimi kuna namna ningemwangalia, kwani huyu ni nani ambaye ananiambia nikavue tena? Huyu anajua mimi ni nani, nimekaa baharini miaka yote, ananiambia nikavue tena. Petro akasema, Bwana, kwa neno lako, kwa neno lako nitashusha nyavu tena. Yamkini una experience nzuri sana katika vitu ambavyo ulikuwa unavifanya. Yamkini una experience nzuri sana ya maombi ambayo umekuwa ukiomba. Unajua kabisa nikiomba Mungu katika point hii na hii, nikisimama katika eneo fulani, Mungu anajibu naam akufanya. Lakini kwa neno lako ile imani inaenda kuamka tena. Kwa neno la Mungu imani yako inaenda kuamka tena, kwamba Mungu anaweza kufanya, Mungu anaweza kutenda, Mungu anaweza kukutembelea. Possibly umekuwa ni usiku sana, umekuwa ni usiku sana kwenye maisha yako, lakini lipo tumaini. Lipo tumaini leo linaenda kuamka tena, linachipuka tena. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tunamsoma mtu mmoja anaitwa Tomaso. Yohana 20:24 na 28. Kitabu cha Yohana sura 20 mstari wa 24 na 28. Yes, asante. Tunamjua Tomaso, si ndio? Anasema walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Kuna wakati wa kwanza Yesu aliwatokea. Kwanza walisikia Yesu amefufuka, Yesu amefufuka, Yesu amefufuka, Yesu amefufuka. Alafu mara ya kwanza Yesu akawatokea. Akasema okay, wakati anawatokea Tomaso hakuwapo. Ndio hapa story inaanzia. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Mstari wa 25. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Yeye wanafunzi wakamwambia, Tomaso umekuja, tumemwona Bwana, amefufuka Bwana. Na zile story ambazo unazisikia sikia physically, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi Tomaso, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali ya misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Pamoja na excitement yote wanafunzi wakawa wanamwambia Tomaso, akasema mimi nisipomuona, na sio kumuona tu, nikafika nikaweka kidole kwenye mikono yake, alafu akanifungulia ubavu, nikaweka mkono wangu kwenye ubavu, sisadiki, siamini. Bwana asifiwe. Mstari wa 26. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwa pamoja ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Basi baada ya siku 8 Baada ya siku ile Tomaso ameongea, ikapita siku 8, wiki moja na siku moja. Wanafunzi wake walikuwa ndani tena na Tomaso pamoja nao. Tomaso yupo sasa. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati yao. Wakati ule wanafunzi walipokuwa wanakusanyika walikuwa wanajifungia kwa hofu, walikuwa wanajifungia kwa siri, yani kimya kimya. Wakati wamefunga milango, Yesu akasema hata mkifunga milango mimi nitaingia ndani yenu. Yaani hata kama wewe usipoamini, nitakuja kwenye imani yako, nitaifufua tena. Haleluya. Akasema amani iwe kwenu. Maana aliwaona kwamba hawa watu wanashaka, imani yao imeteteleka namna fulani. Kwa hiyo kauli ya kwanza akasema amani iwe kwenu. Haleluya. Mstari wa 27. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe usiamini, bali aaminie. Kisha akamwambia Tomaso, sikiliza, Yesu amefika, amewakuta wanafunzi wale 12 na watu wengine wengi wamekaa pale ndani. Akamwambia amani iwe kwenu. Alivyomaliza hivyo akasema baada ya siku 8 nimeamua kuja hapa, sio kwa ajili ya nyie watu wengi, ni kwa ajili ya Tomaso. Tomaso njoo. Njoo Tomaso. Kuna namna Mungu hata kama tumekuja wengi kanisani hivi, Mungu anakuita wewe tu kwa jina lako. Fulani njoo. Nataka nikuaminishe kile kitu ambacho ulikuwa hauamini, nataka nikuaminishe kwamba utaamini tena na kitakuwa tena. Kwa hiyo fika akamwambia Tomaso njoo. Njoo Tomaso. Sijakuita Petro, ni Tomaso. Njoo Tomaso. Akamwita Tomaso akamwambia lete hapa kidole chako. Yaani Tomaso alikuwa kama vile anatembea kwamba ni nini hiki? Akamwambia lete hapa na kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie kwenye ubavu wangu. Kuna namna Mungu anataka kudili na imani ya kwako ikaamini tena. Baada ya siku 8 Yesu alikuwa anatokea kinadranada, anawatokea pap, anaondoka, anatokea pap, anaondoka. Lakini ile alikuja specific kwa mtu asiyeamini. Alikuja specific kwa mtu ambaye alimwamini Mungu miaka 3.5, akatembea na Yesu miaka 3.5, akaacha shughuli zake, akitembea naye jangwani, baharini. Lakini kuna wakati kafika hakuamini. Akasema no, no, mtu wa namna huyu siwezi nikamwacha kutokuamini, lazima aamini. Akamtokea namo alipofika akamwambia Tomaso njoo, gusa ubavu wangu. Tomaso njoo, weka mikono, weka kidole chako kwenye viganja vyangu. Mungu alikuwa na dili na imani ya Tomaso. Mungu aliamsha ile imani ya Tomaso ikawe hai tena. Ninaamini katika Mungu huyu tunayemwabudu. Imani yako leo inaenda kuinuka. Imani yako ile ya leo inaenda kuinuka. Uliokuwa nayo siku nyingi juu ya maisha yako, kwenye familia yako, kwenye kazi zako, kwenye maisha yako ya kiroho. Yamkini ulifika level fulani nzuri ya kiroho lakini ukadoroka. Leo inaenda kuamka tena. Leo inaenda kuamka tena. Kama Yesu alimfuata Tomaso akamwambia Tomaso njoo na dili na imani yako. Yesu amekufuata wewe leo, anadili na imani ya kwako. Ezekiel sura 37 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hauwezi ukawa na imani ikaishia hivyo hivyo. Hauwezi ukawa na imani alafu Yesu akaiacha ikufe. Anaifufua na itafufuka na itakuwa. Ezekiel 37:1 mpaka 3 nitaisoma. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Mstari wa 2. Akanipitisha karibu nayo pande zote. Yaani si kana kwamba Ezekiel alikuwa mbali akaitazama ile bonde na mifupa. Hapana. Mungu akampitisha karibu na mfupa baada ya mfupa. Okay, huu ni mfupa wa mkono, sawa. Hii ni fuvu la kichwa, sawa. Hivi ni vidole, sawa. Hii ni uti wa mgongo, sawa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Mstari wa 3. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Ezekiel ni nabii wa Bwana. Kwenye vitabu vile, kitabu cha Ezekiel kinakuwa treated kama kitabu cha manabii wakubwa. Yaani ukimchukua Isaya, Elia na Ezekiel wanakaa class moja. Hawa ni manabii wakubwa. Ezekiel amepitishwa katika bonde lililojaa mifupa. Akaitazama ile mifupa baada ya mwingine, akaona mifupa ni mikavu, sio kavu tu, ni mikavu sana. Alipita akaikagua, sijui alichukua muda gani kukagua, lakini alivyoiona aliona mifupa, akaona ukavu. Bwana akamuuliza, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Ezekiel kwa fahamu za kwake, kama angeweza kujibu, Akasema, baba, hii mifupa mikavu sana bwana. Lakini kwa sababu ameulizwa na Bwana, akamwambia, Bwana wajua wewe, kwa habari ya uhai, kwa habari ya nyama kwenye hii mifupa unajua wewe. Yale mambo ya kwetu, zile imani za kwetu ambazo ni kama zimekufa, ni kama zimelala, natamani uzungumze nazo, uambie Bwana wewe wajua. Kwamba kwa habari ya lile ombi ambao ni kama kimya kimetanda, Bwana wajua wewe. Nikiweka elimu yangu haikalkulate ikaleta majibu. Nikileta experience yangu haikalkulate nikaleta majibu. Nikileta experience ya kikuhani kama aliyokuwa nayo Zakaria bado haileti majibu. Bwana wewe wajua. Bwana wewe unajua. Tunaijua hii story. Baadaye Ezekiel anakuja anaitabiria mifupa, inaanza tetemeko la ardhi linatokea, mifupa inafuatana, vidole vinafuata mkono, mkono unafuata sijui nini, nyonga inafuata miguu, zinasogeleana, inasogeleana, baada ya hapo inaungika, alafu nyama inaanza inatokea juu ya ile mifupa, alafu tena anaambia itamkie, tamka na hizi pepo, I mean hizi pande, tamka na upepo ulete uhai. Anatamka uhai unatokea, jeshi linasimama. Yasiyowezekana yaliwezekana kwa neno la Bwana. Yale ambayo yalikuwa ni makavu yaliwezekana. Alipoamini, alipoamini inawezekana. Leo ni siku ya kuamsha ile imani yetu ambayo tulikuwa nayo hapo awali. Tutamwamini Mungu tena, tutamwamini Mungu tena kwamba anaweza kufanya, hata kama haikalkuletiki kichwani, tutamwamini Mungu. Malaika alifunga kinywa cha Zakaria, maana Zakaria kama kinywa chake kingekuwa wazi angesema ni kweli nimekutana na malaika, lakini sisi ni wazee, haiwezekani. Lakini malaika alifunga kinywa chake ili kutunza huo ushuhuda, ili kutunza imani yake isitindike. Tunainua imani tena, tunamwamini Mungu tena, tutamtumikia Mungu zaidi ya hapo. Kama tuliwahi kumtumikia Mungu sana, tutamtumikia Mungu sana. Mungu anaamsha roho zetu, Mungu anaamsha matumaini yetu, Mungu anatuamsha na tusimamisha tena katika ile level ambayo yeye anataka. Kuna namna Mungu anataka tutembee, kuna namna Mungu anataka tukimbie, kuna namna Mungu anataka tufike. Kile tulichokiamini hakitapotea, kile tunachomwamini Mungu wetu hakitapotea, kile tunachomwamini Mungu wetu hakitapotea. Neno lake inasema, kondoo wangu waijua sauti yangu, nao wanifuata, nao wakinifuata nawapa uzima wa milele, na hakuna atakayepotea hata mmoja. Sisi hatutapotea, sisi hatutapotea. Tena anasema kwamba hakuna atakayetunyang'anya kwenye mkono wake. Hatuwezi kunyang'anywa chochote. Tupo mikononi mwa Mungu, tuko mikononi mwa Mungu. Yeye ametuchora katika viganja vya mikono yetu. Akitazama hivi viganja anatuona sisi, anakuona wewe, anakuona na mahitaji yako. Akitazama mikono yake anaona sura yako, anaona hatima yako, anajua yeye anakujua. Neno lake linasema anajua idadi ya nywele zilizo kwenye kichwa chetu. Kwa hiyo anajua unywele nambari 203 ukinyonyoka, anaujua kwamba kuna unywele umetoka. Yeye anatujua, anaamsha imani zetu. Imani zetu zinaamka kwenye hii ibada ya leo. Oh, hatutoki kama tulivyokuja, hatutarudi nyumbani kama tulivyo. Walipozania kwamba tumeishia hapo, hapana, hawaijui hatima yetu, hawaijui hatima yetu. Yesu alivyokufa akakaa kaburini siku tatu, alijua hatima yake imeisha. Wakaweka na walinzi kwamba atakuja kuibiwa, lakini yeye alifufuka, alifufuka. Walipoweka walinzi, walinzi walishindwa kulishikilia lile kaburi, akatoka, akafufuka. Yeye aliyefufuka, yeye aliyeshinda kifo na kaburi, na sisi tunafufuka. Huyo ndio baba yetu, huyo ndio tunayemwamini, huyo ndio ngome yetu, huyo ndiye mwamba wetu. Yeye hashindwi, asinzia, choki, halali, hana likizo. Huyo ndio tunayemwamini. Tutaamini tena, tutaamini kwenye familia zetu, tutaamini kwenye kazi zetu, tutaamini kwenye biashara zetu, kwa watoto wetu, tutaamini tena, tutaamini tena. Inawezekana system za dunia zilitutoa mbali na tunachokiamini. Hizo system haziamui hatima zetu. System za kazini haziamui hatima zetu. System za kwenye biashara haziamui hatima yetu. Kama kuna system, wacha iwepo, na sisi tuna system ya Kimungu, tuna system ya mbinguni, tuna system ya kimungu, system ya mbinguni, system ya kimbinguni. Au ni Mungu aliye hai, anasema yeye ni Mungu aliye hai, sio waliokufa. Na sisi ndio tuko hai, sisi ndio tuko hai. Nami atafanya mambo yetu yaliyokufa yakawe hai, yanakuwa hai, yanakuwa hai, yanakuwa hai. Tunamwamini Mungu tena, tunamwamini Mungu tena, tunamwamini Mungu tena, tunamwamini Mungu tena. Tunainua imani zetu. Ibada ya leo sio bure, imani zetu zinainuka tena. Ibada ya leo sio bure, tunaamini tena, tunaamini tena. Haleluya. Ribosia kandramosia tamosa rikayantabosia tanamosa rikandaria brosia ndoria kantamosa rikananamosa ribosia tananamosa. Bwana wewe wajua, Bwana wewe wajua, Yesu wewe wajua, Yesu wewe wajua. Calculation zetu hazina majibu, lakini wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua. Kama kuna kitu tunakijua ni wewe tu Mungu wetu, ni wewe tu Baba yetu, ni wewe tu kimbilio letu. Ndilo tunalolijua, ndilo tunalolijua. Calculation zetu hazitupi majibu. Oh, mahesabu yetu hayatupi majibu. Hakuna wa kutusaidia. Daudi akasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana. Wewe wajua. Inua sauti yako mtu wa Mungu, inua sauti yako mtu wa Mungu, mwambie wewe wajua katika lile hitaji la kwako. Mwambie wewe Yesu unajua, wewe Yesu unalifahamu, wewe unajua kwamba unaweza kufufua tena, wewe unajua kwamba unaweza kulifanya hai tena. Mwambie kwamba wewe unajua, mwambie Mungu tu wewe unajua. Musa alinyanyua nyoka ya shaba jangwani, walipotazama Israeli walipona. Fufua miaka, fufua miaka Baba, fufua miaka iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na papana palale.
Nakutazama. Fufua Bwana, Yes, rabakashakata rikepelianta. Ndiyo Bwana, leo ndiyo Bwana unainua, unafufua tena, unafufua tena, unaifufua tena, unaifufua tena, unaifufua tena.
Inua miaka Bwana, fufua miaka Bwana, fufua miaka Bwana, ifufue tena, ifufue tena, ifufue tena. Unarejesha Bwana, unarejesha nguvu iliyopotea, unarejesha matumaini yaliyolala, unarejesha imani iliyofifia.
Shakarabakete rabakatapakuse rikabayantakaya, inainuka tena, inainuka tena, unarejesha tena imani iliyozimika, unainua tena, unainua tena, unaamsha tena Bwana, unaamsha tena Bwana, unainua tena Bwana.
Yesu unarejesha, Yesu unarejesha, Yesu unarejesha, Yesu unarejesha. Uko ufufuo mahali hapa, ipo nguvu ya ufufuo mahali hapa, ipo nguvu ya ufufuo mahali hapa, ipo nguvu ya ufufuo mahali hapa.
Yes, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Usikae kimya, malaika wa Bwana anapita, malaika wa Bwana yuko mahali hapa kukuhudumia wewe.
Yes, shakata. Yes, rapakos.
Malaika wa Bwana anakutazama wewe.
Ndiyo, shakata bariaba.
Oh, zungumza, sema na yeye.
Yes, Bwana, pita Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, tuko hapa watoto wako.
Kinywa kilichofungwa ni hatima iliyofungwa. Baba ananiinua miaka, Baba anainua miaka.
Inua tena, inua tena, inua tena, inua tena, inua tena Bwana.
Oriamba kandara brosi atayambosa oriantanananamosi andrabotaya likandara bobosi tanananamosa.
Rapakusheketea rapababawoshiakata rikamanteriaba rapokoseketea raposhakata.
Yesu inua miaka, Yesu fufua tena. Oriabasitandarabosa.
Inua sauti yako, inua sauti yako, omba pale, tamka katika jina la Yesu. Leo ni siku yangu, leo ni siku yangu, leo ni siku yangu. Inua sauti yako. Shatalabakatalababa rekeketerebo shatalababa rakakatalababa. Yamkini ni zamu kama ile ambayo aliingia mtumishi wa Mungu Zekaria. Ilikuwa ni zamu ya mazoea, ilikuwa ni wakati wa kawaida, ilikuwa ni kama siku nyingine zote. Hakuwa ametarajia, hakuwa amejiandaa. Hatuoni kwamba alikuwa amefunga sana, hatuoni kwamba kuna kitu kikubwa sana alikuwa amekifanya, lakini ndo ilikuwa ni siku yenyewe.
Unainua Bwana ndani yangu, unainua tena ndani yangu, unainua tena ndani yangu boboshata Bwana, unainua tena ndani ya jina la Yesu, unainua tena ndani yangu.
Na leo yamkini ni siku yako unayenisikiliza, yamkini leo ndo siku yako na wakati wako. Bwana ametuma neno lake, na neno lake haliwezi kuanguka bure, litatimiza kila linalokusudiwa kutimiza, nalo limetumwa kuleta uamsho katika maisha yetu.
Ndiyo Bwana, kuliinua neno lako haliwezi kuanguka, neno lako haliwezi kuanguka. Rasetekopaliata, unainua tena rapakoshia, unainua ndani yako Bwana, unainua viwango vya maombi, unainua viwango vya kukutafuta, unainua
Tunatamka katika jina la Yesu, tunarudi kuomba tena. Tunatamka tunarudi kuomba tena. Tunatamka tunarudi kuhudumu tena.
Tunatamka vipawa na karama tulizo nazo zinainuka tena. Tunatangaza katika jina la Yesu, hatutapoa, hatutakaa chini na karama hizi, hatutakaa chini na vipawa hivi. Hofu haitatuzuia, mashaka hayatatuzuia, chochote kinachopita kwenye akili zetu, sauti zozote zinazotuonyesha kwamba hatuwezi zinaangushwa katika jina la Yesu. Haya ni majira yangu kuinuka, ninainuka, kuinuka, ninainuka, kutumika nitatumika, kuomba nitaomba, kusoma neno nitasoma, kumwamini Bwana nitamwamini, katika jina la Yesu Kristo.
Unatupeleka, kuna viwango
Rebakasatalabakatayaba. You can pray. Unaweza ukaomba, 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 unaweza ukaomba. Inua sauti yako. Rekabababababababa esietererebo rekakatalabababa esiekeketererebo lebrakatalabababa. Omba katika jina la Yesu, mwambie Bwana, leo ni siku yangu, ninakataa kuondoka hapa kama nilivyokuja. Leo ni siku yangu, leo ni wakati wangu. Shakatarabababa. Anasema neno lake litatoka na nguvu, neno lake litatoka na uweza, neno lake linakuja na nguvu, neno lake linakuja na uweza. Anasema na kwa maneno ya watumishi wa Mungu, kwa maneno ya manabii, kwa maneno ya makuhani, kwa maneno ya wale ambao ni apostles, mitume, anasema ishara na maajabu vikatendeka. Neno linapokuja linaachilia ishara, neno linapokuja linakuja na maajabu, neno linapokuja linakuja na muujiza. Natamka katika jina la Yesu, katika neno hili unainuka tena, katika neno hili unasimama tena, katika neno hili you are revived in the name of Jesus. Unaamka, unaamka, unaamka. Mifupa mikavu haya sasa kutanika, mifupa mikavu inuka sasa katika jina la Yesu. Pale penye ukavu, pale palipokauka, pale ambako hapana tumaini, oh, siku ya leo, oh, siku ya leo, oh, siku ya leo unainuka, siku ya leo unainuka. Anasema chimba mashimo, chimba mashimo na maji yatajaa mahali hapa. Hamtaona mvua wala hamtasikia upepo, lakini mahali hapa patajaa maji. Natamka katika jina la Yesu, mahali palipokuwa pakame hahitaji mvua, hahitaji upepo, inahitaji Roho wa Bwana. Roho wa Bwana achilie ubichi, Roho wa Bwana apaamshe, Roho wa Bwana apatilie unyevu unyevu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, linarudi kuweza kuinuka tena.
Kichipue tena,
Sema, ee Yesu, kama akida alivyoomba akasema, nisaidie kutokuamini kwangu, siku ya leo chochote kilichoua kiwango cha imani kinachoniruhusu kupokea vitu kwenye ulimwengu wa roho, mchana wa leo nisaidie kutokuamini kwangu, nisaidie, niongezee imani ndani yangu.
Ee Yesu,
Ee Yesu, niongezee imani. Ee Yesu, niongezee imani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imani ya biashara, imani ya ndoa, imani ya kuoa, imani ya kuolewa, imani ya kufanya biashara, imani ya kumiliki kampuni, imani, imani ya kutumika. Ee Yesu, inua imani, inua imani. Bwana Yesu, inua imani kwa ajili ya matendo ya miujiza kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Hata sasa, hata sasa unatenda miujiza ya kila namna. Nisaidie kuamini miujiza isiyo ya kawaida kutokea kwenye maisha yangu, miujiza ya kiungu. Semesha watu.
Semesha watu, zungumza na watu kwa habari ya uhitaji wangu.
Zungumza na watu kwa habari ya uhitaji wangu. Yesu, miujiza ya kuonekana kama nimechanganyikiwa, nipe imani hiyo ya kuamini yasiyowezekana kwamba yanawezekana.
Ee Yesu, miujiza ya kuonekana kama nimechanganyikiwa, nipe imani hiyo ya kuamini yasiyowezekana kama yanawezekana.
Yesu, nisaidie.
Ee Yesu, nisaidie.
Katika kitu ambacho kimelipiga kanisa miaka hii ni teknolojia na sayansi. Inataka to prove everything. Na hivyo tumelimit miujiza ya Mungu. I still believe in miracles. Bado tunaamini miujiza. Na hatutamwekea Mungu wetu box kwamba kwenye karne hii hawezi fanya huo muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu akasema, chimbeni matuta, hamtaona mvua, hamtaona upepo, lakini mkiamka asubuhi maji yatajaa. Wanaamka asubuhi, nielezea. Nikwambie leo hii kwamba nenda, ukienda kwenye account asubuhi, sasa tunasema hii ni miujiza, lakini Mungu can do that. Hatusemi watu wasifanye kazi, lakini God can do things vinavyoshangaza. Kama anaweza kutoa uvimbe, Mungu anaweza kufanya miujiza. Na kila kilichoua imani yetu mchana wa leo tunakataa. Tunafungua vichwa vyetu kwa miujiza Mungu anayotaka kuifanya. Bwana, utushtue kwa namna ya ajabu. Rejesha kazi yako kwenye majira haya. Haleluya. Kama watu walipita katikati ya bahari bila kuwa na meli, bila kuwa na boats, bila kuwa na chochote, Mungu anaweza akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tena nasema sasa hivi tumemrahisishia, imekuwa rahisi zaidi kwa sababu hata hivyo vyombo vipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia ushuhuda wa mama mmoja Mkenya katika revivalist wa East Africa, anatajwa wa Afrika kiujumla, anaitwa nadhani Wanjiru kama sijakosea, yule mama Teresia something Teresia nani fulani hivi, ni Mkenya. Yule mama alipookoka akampenda Kristo, aliolewa na mzungu, tena hawa waboa. Na yule mzungu alipojua kwamba huyu mwanamke ameokoka, kwa sababu alikuwa ni wa kawaida akaja akaokoka, yule mzungu alimtesa sana mpaka akamnyang'anya mtoto akaondoka naye. Yule mama alifukuzwa akaanza kuishi mtaani. Na alikuwa na huduma, alikuwa ni mwinjilisti. Kwa hiyo akaenda anafanya, tafuta kitabu cha African Revivalist kakisome habari ya huyu Teresia. Muujiza ambao mimi nimejifunza kusikiza shuhuda ngumu ngumu za impossible ili ziinue imani yangu. Anasema hivi, kuna kipindi akawa ameanza kufanya huduma, hana mahali pa kuishi. Kwa hiyo akasikia nafasi ya kwenda kuchukua nyumba na kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akachukua nyumba, lakini alikuwa analipa kodi kubwa sana. Anasema hivi, ilikuwa ikifika mwisho wa mwezi, Mungu anamtuma aende kwenye ofisi fulani. Anaenda. Akiingia kwenye ile ofisi anaambiwa aonane na mtu fulani. Kwa anaingia, ilitokea kama mara 4 mfululizo. Anasema kila baada ya kipindi fulani kodi imeisha, anaambiwa niende. Akiingia kwenye ile ofisi, yule bosi anamwambia, kwa nini unaniweka muda mrefu? Alafu umeifanya ofisi yangu kuwa post office. Hawa watu wako wanakuja hapa wananiachia mzigo, wanasema nikupe. Yule mama akienda akichukua bahasha, ni hela ya kodi ya miezi 6. Sisemi tusifanye kazi, ila nasema miujiza inaweza kufanyika hata sasa. Alipata hiyo kitu mara 4, na mara ya mwisho yule bosi alimwambia, nikikuona hapa tena nitakufunga. Kwa ndio ule mlango ukafanya nini? Ukafunga. Lakini anasema mara ya mwisho alipotoka akamuuliza secretary, hao watu wanaokujaga kuleta vitu hapa ni wanaonekanaje? Akamwambia hakuna mtu ameshawahi kupita hapa kuingia kwenye hiyo ofisi ambaye simjui, na sijawahi kuona watu wakija hapa wakipeleka bahasha. Nini kilikuwa kinatokea? Malaika walikuwa wanapeleka kwenye meza yule jamaa fedha kwa ajili ya uhitaji yule mama. Kamsome huyo mama, ametembea kwenye miujiza, viwete wametembea, vipofu wameona miujiza, yupo hai hata sasa hivi yuko Kenya hapa huyo mama, ila ameenda umri sana. Bwana Yesu asifiwe. Anatembea katika hiyo karama na Mungu alifanya vitu vya kushikika, vya kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo Mungu wetu anaweza kufanya. Nimeamua kuishi maisha hayo na nimeona miujiza kwenye maisha yangu. Haleluya. Nimeona miujiza kwenye maisha yangu. Vitu vingine hatuwezi kusema, lakini nimeona nini? Miujiza kwenye maisha yangu. Bwana akiprovide kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tumwamini Mungu. God can do. Haleluya. Mungu anaweza kufanya. Hebu weka mikono yako juu wakati tunahitimisha. Sema, Bwana Yesu, chochote unachotaka kunipa, Chochote unachotaka kunifanyia na imani yangu ikawa kizuizi, mchana wa leo umenisaidia, nitakipokea. Ninakuwa wazi kwa chochote unachotaka kufanya kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Ninakipokea. Ninajua wewe hauzuiliwi, hauna mipaka, hauna mipaka ya kiteknolojia, hauna mipaka ya namna yote ile. Ukiamua kufanya jambo hakuna wa kuzuia. Nami nafungua moyo wangu, niko tayari kwa muujiza wa mwaka huu katika jina la Yesu. Ninapokea kifurushi changu kuanzia leo. Sitakuwekea box, sitakuwekea boxi kwa fahamu zangu, kwa elimu yangu, kwa chochote nilicho nacho. Nitakuwa wazi ili miujiza iweze kutokea kwenye maisha yangu. Asante Yesu. Unaweza ukamshangilia Bwana kwa makofi. Haleluya, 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 amen. Shuhuda ni nyingi, lakini andaa sadaka yako na matoleo yako ili tuweze kumtolea Mungu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Endelea kuomba neema ya Mungu juu yako, mafuta ya kiungu juu yako. Endelea kuomba Bwana akakutunze katika kizazi hichi na kukufanya kuwa tunu katika taifa, katika nchi, katika mji na popote pale ambapo unakanyaga. Mungu akupe neema ya kuendelea kuwavuta watu kwake katika jina la Yesu Kristo. Uwe na mguso usiozuilika. Wanaweza wakashindana na wewe kwenye kila kitu, lakini hawawezi shindana na matokeo yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akakuhifadhi, Bwana akakusaidie, Bwana akakushike. Na katika wakati huu wa uhitaji wako, acha Bwana akainue watu kwa ajili yako. Watu wakatoe fedha, mali na kila unachokihitaji kwa ajili ya kufanikisha jambo lililoko mbele yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Tunakutangazia neema ya Mungu, ulinzi na ukafanikishe kwa utukufu mkubwa katika jina la Yesu. Amen. Amen.